Kama mnavyoona tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya zoezi moja la uteketezaji wa madawa ya kulevya ambayo kimsingi kesi zake zimekwisha malizika mahakamani. Kwa utaratibu, baada ya kesi kuwa imefikishwa mahakamani na kusikilizwa na kuisha, mahakama baada ya kuwa imepokea kile kielelezo kama kielelezo, huwa ni kielelezo cha mahakama, na baadaye hutoa amri ya kwamba kile kielelezo kiteketezwe. Sasa baada ya pale, utaratibu wa utekelezaji wa kile kielelezo hufanyika kwa ushirikiano na taasisi mbalimbali. Kama mnavyoona tulivyokusanyika mahali hapa, yupo mkurugenzi wa mashtaka, wapo mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, yupo Kamishna Mamuya hapa, lakini pia wapo na wengine wa taasisi mbalimbali kama NEMC, mawakili wa kujitegemea wanakuwepo kwa ajili ya kushuhudia. Kwa utaratibu ni lazima wakati utekelezaji unafanyika hawa niliowataja wawepo kwa ajili ya kushuhudia zoezi hilo, na kwamba amri ya mahakama ya uteketezaji wa kile kielelezo inafanyika. Kwa hiyo zoezi hili tunalifanya kwa uwazi kabisa ili na Watanzania waweze kujua kwamba kesi inapofika mahakamani, kielelezo kinapofikishwa mahakamani, kesi inapokwisha, basi ni lazima kile kielelezo kiteketezwe.